Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi wenye mambo kem kem ama mambo tele, lakini unapaswa wewe ambaye kidogo unakupiga chenga uweze kukutana na watu ambao wanalifahamu kabumbu, wamelisoma kabumbu. Lengo ni kuondolea wewe ukakasi uweze kufahamu mpira. Na kwa kutambua hilo, Simba Fans TV tumekutana na mwalimu wa kabumbu hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mchambuzi bora kutoka nambari ya bahati 93.7 EFM, lakini pia ETV. Tigana Lukinja yupo hapa na lengo ni kuweza kuzungumza naye machache kuhusiana na klabu yako bora ya Simba Sports. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza naye, lakini kubwa nataka nianze na nani unajua? Saido Ntibanzokiza, Antibiotic Godfather kutoka Bujumbura. Mchezo wa kwanza anashinda hat-trick, lakini pia anatoa assist. Kwa ujumla wa namba ana assist 7 katika ligi, lakini pia ana magoli takribani 7. Si jambo rahisi. Ngoja tuzungumze, je, mbinu ufundi umesababishwa na nini mpaka ameweza kufanya hayo? Naitwa Dos Santos Samis Jeyara. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Usituache, ongozana nasi mpaka tamati ya maneno haya. Mwalimu, habari yako?
Salama, asante, niko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Maisha yanakwendaje?
Maisha yako vizuri, tunashukuru tumeuanza mwaka, mapambano yanaendelea.
Sawa kabisa. Mwalimu, nataka tuanzie hapa kwa Saido Ntibanzokiza. Wengi wamekuwa wakijiuliza, bana, huyu alikaa na Simba kipindi kirefu ama nini ambacho kimesababisha ameingia katika mchezo tu wa kwanza?
Ntibanzokiza, mimi na huwa namuita Ntiba kama tiba, kwa tafsiri ya kwamba tiba ni huduma unaoipata ukiwa na maradhi fulani mwilini mwako au yes, kibinadamu. Namuita Ntiba kama tiba. Ni mtu ambaye amekuja na kitu kipya ndani ya soka Simba Sports, lakini kiujumla bahati nzuri sana nilimfahamu akiwa kijana mdogo akicheza mashindano ya Rolling Stone pale Arusha kuanzia 2004 2003 hivi. Ni top talent ya ukanda wetu wa Afrika. Top talent kwa tafsiri ya kwamba mchezaji mwenye kipaji zaidi ya wenzake. Vipaji viko vingi na unaweza ukavitengenezea group za vipaji kwa maana category tofauti, lakini kama utaweka daraja la kwanza la vipaji vya ukanda wa Afrika, bado Ntiba ana nafasi yake. Kwa hiyo hicho alichokifanya Simba katika siku ya kwanza ni sehemu tu ya kusherehesha kipaji chake, lakini ana uwezo mkubwa sana, ni top talent.
Ukiangalia baada ya ujio wake ndani ya klabu ya Simba, baadhi ya wachezaji wametoa hisia zao na kusema kwamba kuna kitu kitakwenda kubadilika baada ya ujio wa Saido Ntibanzokiza. Hii kisaikolojia imekaaje, lakini kimfumo imekaaje? Napokwenda mchezaji mpya, hata wachezaji wenzake wanafurahi ndani ya kikosi.
Yes, swali lako ni zuri sana na niseme utofauti wa sasa na wakati uliopita. Wakati uliopita mchezaji mzuri alikuwa anasajiliwa na wachezaji wenzake ndani ya timu. Yaani unaiangalia wewe mechi labda anacheza Geita dhidi ya Polisi Tanzania, mnamuona kuna mchezaji mpambanaji ana uwezo. Yaani nyinyi ndio mnapeleka proposal kwa viongozi, na viongozi wa siku za nyuma walikuwa wanasikiliza sana mahitaji na maoni ya wachezaji, hasa wale wanaokuwa na uzoefu ndani ya klabu, wamekaa miaka 3 mpaka 5, wanaitengeneza timu, kwa sababu yule hata pointi mchezaji ambao ni rafiki yake, hata pointi mchezaji ambao anakuja kuisaidia timu moja kwa moja, hasa kwa huduma ambazo walikuwa hawazipati. Nakumbuka chapuo la hivyo mimi niliwahi kulipata nikiwa ngazi ya ligi kuu. Kuna timu nilikuwepo, tukawa tunacheza mashindano ya Tusker hapa Dar es Salaam, kwenye game dhidi ya Simba, game dhidi ya Mtibwa. Kuna watu walitoa proposal kwamba sisi tumuonavyo Tigana kama anadhurumika kule anapocheza, ni material ya kuwa kwetu. Akicheza kwetu atatusaidia, ni kiungo wa katikati, anaweza kupiga cross kulia, anaweza kupiga cross upande wa kushoto, ndio alikuwa anasajili hivyo. Sasa wale wachezaji wa Simba walionyesha furaha kubwa kwa Ntiba, wanaamini kuna kitu anaweza kuja kuadi kwao. Play style ya Simba, speed yake, ufanisi wa miguu, matumizi ya miguu ya kushoto kulia, kuendesha timu, na ni mchezaji mwenye bidii sana pale timu ambapo tempo ya timu iko chini. Muangalie anavyoweza kuchukua mpira aka-accelerate eneo kubwa kidogo uwanjani, na akafanya hilo mfululizo. Yupo mwingine atakwenda mara ya kwanza, mara ya pili atataka kujipumzisha mule mule uwanjani, lakini kwa Ntiba sio hivyo. Ntiba wenzake wanafurahishwa kwa sababu anarahisisha kazi za ndani, na bado juzi kafunga goli 3 na kaasisti mara kadhaa kwenye mchezo mmoja. Bado ile something special ya kwake hajaitoa kwa Simba kwenye dead ball. Mipira iliyokufa Ntiba ni master. Maana yake kuna siku katika game za Simba opening game itakuwa imekataa kutoa majibu, ikawa inahitaji stational ball, mpira uliokufa mmoja tu akautumia kufunga. Kwa hiyo hapa ndo ubora wa Ntiba Ulipo. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wamefurahia kwa sababu wanakuja kuwarahisishia baadhi ya majukumu magumu ndani ya uwanja.
Ukiangalia Chama alikuwa na pacha yake ambao ilifanya vizuri kipindi cha nyuma, Luis Jose Miquissone Konde Boy wanapenda kumuita hivyo Tanzania, lakini hivi sasa Chama amekuja na Phiri Mzambia mwenzake. Simba akaona isiwe kesi, Burundian Maestro Saido Ntibanzokiza ongezeka pale, mchezaji ambaye alikuwa anahitaji kuweza kucheza na wewe huko alipo na amepata nafasi ya kucheza. Amekwenda kuongeza nini pacha wachezaji hawa watatu, Saido, Chama pamoja na Moses Phiri ambaye anarejea hivi karibuni?
Yes, ameenda kuwasaidia kwenye plan ya mchezo. Unajua kila mmoja katika watu wawili wana play style tofauti. Phil ni mfungaji mzuri sana na hachezi eneo kubwa la uwanja. Ukiangalia box inapokuwepo kwa maana 18, anaweza kukaa nje ya 18 labda kwa mita 10 mpaka 15. Aka limit tunasema eneo ambalo atakuwa akipata mipira anakwenda ku attack. Kwa muda mwingi anacheza area 3 ya uwanja. Lakini Ntiba unaweza ukamwona kwa fullback hapa anachukua mpira anaanzisha moja, wanapanda na fullback wake upande wa kushoto, upande wa kulia, na hakati tamaa. Sijui kama combination nzuri uliona ambapo alikuwa Geita anapofanya kazi na Lianga. Utafurahishwa sana. Kuna mechi naweza kuitolea mfano, Tanzania Prisons anapigwa 4 nyumbani kwao. Angalia mchango wa huyu Godfather. Sasa anakwenda kuwa daraja zuri la kimchezo kati ya Chama ambao tunajua ati yake ya kucheza na Moses Phiri aina yake ya kucheza. Kwa hiyo yeye akiongezeka kwa sababu ya speed na maisha ya kuhangaika huku na huku ndani ya uwanja kutawasaidia sana Simba kufika katika eneo kwa wakati, kupora mipira, kuchezesha timu na ikiwezekana kwenye eneo la mwisho la kufunga. Ni tuseme tu wamelamba dume kwa aina ya mchezaji huyu.
Wanasema Waswahili, mwandiko bora ama mwandiko mzuri huonekana kwenye karatasi. Simba kaona Vipers wana kocha ambaye anatuvimbia, ametuambia bwana, tukutana makundi lazima tufunge. Akasema njoo hapa, kaa ndani ya Msimbazi. Je, ujio wa Robertinho ndani ya kikosi cha Simba, tukiangalia na tathmini ya hesabu za hivi karibuni, ameweza kuipandisha daraja Vipers. Je, nini anakwenda ukiongeza ndani ya klabu ya Simba Robertinho?
Through experience yake, umri wake, uzoefu wa kufanya kazi nchini kwao Brazil, Afrika aliingia miaka 10 na kitu kadhaa huko nyuma akipita klabu ya Stade de Tunisia. Amekuja amefanya kazi Rayo, amekuja amefanya kazi Vipers, kaisogeza Vipers. Kuna kitu anacho kama mwalimu. Nilikuwa namwangalia kwenye current situation ndani ya Vipers, nilikuwepo kwenye mchezo Young Africans akitaabika sitaki kusema siku ya mwananchi alitibua sherehe ya wananchi kwa kupata ushindi, lakini niliangalia kuanzia goli lao walilolipata kwenye dakika ya kwanza ya mchezo, inatosha kusema ni mwalimu wa aina gani.
Siku ya wananchi
Lakini niliangalia vionjo vingi vya Kibrazil kwa maana kupata matokeo, kuentertain, kutengeneza burudani, football yenye burudani machoni mwa mashabiki.
wanalita samba.
Yes, usimalize tu kwenye kupata matokeo 6-0, 6-8, lakini auoni entertainment football kwa ajili ya mashabiki wanaolipa kiingilio chao. Niliona kitu kikubwa kutoka kwake. Lakini pia nimekwenda kuchukua takwimu za mwaka aliofanya kazi na Vipers mpaka anawapa ubingwa. Aliongoza timu katika michezo 30, akishinda 23, akisare michezo 5 na kupoteza michezo miwili katika michezo 30. Hapa alikuwa na ujumla wa ushindi kwa asilimia zaidi ya 75. It seems unaweza kusema ni mwalimu mzuri kwa tafsiri hiyo. Lakini kwenda kuwatoa TP Mazembe katika mchezo wa kwanza na wa pili bila kupoteza home and away ilikuwa ni kitu kingine kikubwa sana. Kwa mwalimu bora haishii kwenye kupata matokeo ya msimu, lazima pia uangalie kuwa groom wachezaji. Unakuta wachezaji yani unawasogeza wapi? Ukiangalia wachezaji wanaotajwa sasa hivi kwenye market ya Afrika, bado utazungumza wachezaji wa Vipers wawili. Anatajwa Manzoki kujiunga na Simba au Yanga pia, lakini anatajwa Bobos ambao alikuwa anafanya nao kazi. Kwa hiyo anaashiria kuwa ni mwalimu mzuri kwenye kupata matokeo, lakini anaweza kugroom talent moja moja atakayoikuta. Kwa hiyo hii ni faida ukiwa na mwalimu wa sampo hiyo. Kwa hiyo ujio wake katika ngazi ya Simba kuna kitu kikubwa ataenda kuongeza, hasa kwenye maarifa ya wazawa waliokuwepo kwenye benchi la ufundi. Matola kwa nafasi yake pamoja na Mgunda, yeye anakwenda kuwa boost pale. Na kama Matola ambaye ni mwenzangu, tumecheza wote na sasa hivi tunafanya football career kwa maana ya coaching, anaweza kupata maarifa ya kupitia Mgunda kama senior wake, lakini anaweza kupata development ya career yake ya coaching kwa kukaa chini ya Brazil huyo. It is obvious atakuwa na vitu vingi tofauti na sisi wazawa tulivyo na vitu na experience ya kucheza huku huku huku. Kwa hiyo pia hata benchi la ufundi kwa hawa wawili wanaweza wakawa darasani vizuri tu kupata maarifa mapya kutoka kwa Brazil huyo.
Wewe ni mwalimu lakini pia umecheza mpira wa miguu. Juma Ramadhani Mgunda, Suleiman Matola, lakini pia Robertinho. Tuambie Simba inakwenda kuzungumza lugha gani kwenye benchi la ufundi?
Yes, cha kwanza tu hapo ni kitu kidogo sana, kutengeneza umoja, kuheshimiana kwa mipaka na kupokea ushauri. Wanakwenda kutengeneza impact kubwa sana. Ukimwangalia Mwalimu Mgunda katika mechi alizoziongoza Simba zisizozidi 25, amepoteza mechi moja kabla ya jana Zanzibar. Si ndivyo? Alipoteza mechi nafikiri na Azam. Yes, lakini alikuwa na scoring ability kubwa kwenye timu. Tumeona anashinda 7, anashinda 5, anashinda 3. Timu kwenye transition ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo mwalimu mpya asije kutaka kuignore philosophy iliyoifikisha Simba kwenye nafasi ya pili na point walizonazo, ikiwemo performance hii, magoli ya 59 ya kushinda, ya kufungwa 9. Ilikuwa ni performance nzuri sana niweze kusema. Sasa asije kwa kuamini daraja kwamba mimi ni chief coach, nilichokikuta yani cha kubahatisha mimi naanza mwanzo. Yes, lazima ashirikishe. Kwa hiyo kwenye benchi la ufundi ninachoweza kusema wakifanya kazi kwa ushirikiano wanaenda kumaliza robo duara iliyobaki.
Mwalimu, nataka tuzungumzie swala la uongozi. Uongozi unakwenda kutamatika hivi siku za karibuni. Nataka uniambie kitu kimoja. Viongozi ambao watapata nafasi ya kuchaguliwa ndani ya klabu ya Simba wana kipi ambacho wanakihitajika ama wanahitajika kuki-implement ndani ya klabu, ukiangalia na ranking ya klabu hadi hivi sasa?
Cha kwanza ni dira ya klabu inataka nini. Viongozi wanaokwenda kumaliza muda wao bila kujalisha watarudi au hawatarudi, wameisogeza timu kwa asilimia ngapi kwenye malengo mama ya klabu. Ukiangalia kwa mpira wa kisasa sasa hivi naamini kwamba kuna dira ya klabu, ambapo upande wa pili wanazungumza transformation, wamesogea kwenye eneo gani, wanatakiwa kwenda wapi, kesho kesho kutwa timu isimwangalie mtu, iangalie structure inasema nini. Ukiwa kiongozi bora, ifanye taasisi. Kwenye kuifanya taasisi kuwa bora, hakutakuwa na maana kuangalia mtu bora. Taasisi yenyewe itakuwa iko bora. Hata wewe ukiondoka kwenye nafasi akaja mtu mwingine, anaangalia tu mwongozo unasemaje, mwenzangu mpaka hapa, mimi napaswa kwenda hapa, kwa sababu dira ya klabu inaandikwa muda mrefu yani, tunaenda wapi lazima iandikwe. Kwenye kutimiza ndio inatofautiana mtu na mtu. Kwa hiyo viongozi watakaopata nafasi wakatimize ambao yapo kwenye sera zao, wakaandike kitu kipi ambacho kinaweza kuisaidia Simba mbeleni. Unajua hapa tunazungumza vilabu vya wanachama ambavyo baadaye vinaweza kwenda kwa wanahisa, lakini kuna philosophy mama ya klabu ambayo itataka kuangalia hadi kizazi cha tatu huko kwamba mwongozo ulikuwa ushatoka. Kwa hiyo wakaweke sera nzuri zitakazonufaisha klabu, zitakazotekelezeka na zitakazosimamiwa kwa ufasaha mkubwa sana. Nielewe ninaposema isiwe kuangalia figa leo na mtu ambaye anatoa fedha yake mfukoni. Fikiri kwamba huyu mtu anayetoa fedha mfukoni ana familia yake, kesho kesho kutwa hata kwa klabu itaenda wapi. Tengeneza uwezo wa klabu kujitegemea yenyewe bila kuangalia umbo au sura ya mtu. Young Africans wana mtu ambaye anaweka fedha yao, Simba Sports ana mtu ambaye anaweka fedha yake. Ashumu kwamba hayupo, taasisi yenyewe inaweza kusimama bila watu. Wakatengeneza mipango kama hii, vilabu vyote viwili kwa maana Simba na Yanga watafika mbali. Japo interest yako ilikuwa ni upande wa Simba, niseme kwamba hawa viongozi wanaokuja wakaweke dira ambayo itafanya taasisi kuwa imara bila kujalisha mtu mmoja mmoja.
Tukimalizia, ukiangalia klabu ya Simba ina mabadiliko gani chanya ya kiutendaji ambayo umeona kwa kipindi hichi ambacho viongozi wanaomaliza muda wao wamekifanya?
Ya kwanza niwapongeze kwa kukaa kwenye madaraka kwa muda ambao wamekuwepo. Bahati nzuri sana kama unavyosema swali lako, mimi ni kwa hawa hizi timu mbili nina wadogo zangu wanacheza katika nyakati hizi, sometimes wanaomba ushauri. Niseme kwa upande wa Simba, si malalamiko mengi ya kipato chao, bonus na nini yamepungua kwenye miaka hii ya karibuni. Wanapata vitu vyao, wanapata huduma zao kwa wakati. Haya ndio mabadiliko makubwa. Unajua, kitendea kazi, the instrument of labor is only his power and his musculars. Yani tuseme ile mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Taasisi ya mchezo wa mpira wa miguu inatambulishwa kwa kupitia wachezaji. Ndio tunasema hii ni timu ya Simba. Simba ni nini? Ni timu ya wacheza mpira. Je, mcheza mpira yule ananufaika nini na uchezaji wake? Mikataba mizuri, signing on fee, unakuja mishahara kwa wakati, yamepungua sana. Kwa hiyo uongozi uliokuwepo madarakani imepunguza ombwe lililokuwepo miaka ya nyuma. Wachezaji wanagoma, wana nini. Siku hizi huwezi kusikia kitu kama hicho. Timu imeadvance sana. Kwa hiyo hii ndio ubora wa viongozi waliopita wanaomaliza muda wao. Sijui kama watarejea tena kwenye kinyang'anyiro, tusubiri, ni jambo jingine.
Mwalimu, neno la mwisho kwa mashabiki zako lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Yes, kwangu mie binafsi niseme kwamba mashabiki wangu, heri ya mwaka mpya na wapendeni sana. Ninaumiza kichwa kuwa bora siku hadi siku. Tushikamane, tuungane, tutafanya kitu cha maana.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Okay, asante sana.
Huyo ni mwalimu wa kabumbu, ameelezea kabisa kila kitu ambacho pengine ukikaa ukitafakari ukitathmini unaweza ukapata majibu halisi. Hii ni klabu ya Simba. Simba Fans TV, hatuachi kitu chochote kile ambacho kinaihusu klabu ya Simba. Tumetoka kuzungumza na mwalimu hapa kuhusiana na utendaji, lakini pia kuhusiana na baadhi ya mifumo ndani ya klabu ya Simba. Ujio wa kocha mkuu wa Simba Robertinho, tuna kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, lakini pia tuna kocha Suleiman Matola. Kikosi kimekamilika, wachezaji wamekamilika. Tunachotaka sisi ni vita, kila mechi kwetu fainali. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikwambia kwamba nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Remember the name, enjoy the game. Mpaka wakati mwingine, bye bye.